Maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zari Boss Lady na Tiffah wakiwa wanafanya challenge ya huu wimbo. Unaona bwana. Hatari kweli kweli. Zari Boss Lady na mwanae Tiffah wana enjoy tu pale nyumbani. I say. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alitumia akili sana kuzaa na Zari Boss Lady kwa sababu ni mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye kujitambua, anajua namna gani ya kulea watoto. Ndio maana Diamond Platnumz I say, kuchomoa kwa Zari Boss Lady ni ngumu, kugombana na huyu mwanamke ni ngumu kwa sababu anajua namna ya kulea watoto wake. Huyu anasema mchawi shepu ya mama kwamba mchawi shepu ya mama hajalisi. Huyu anasema karisi ya baba. Huyu anasema lidada linavaa vizuri hili. Huyu anasema ni role model, lazima pia ukiona hivyo mtonyo anatumia mwingi ili kulinda brandi. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema dearest future princess daughter, soon I will be dancing like this. Huyu anasema you are in my mind. Huyu akaja akasema kwani Tiffah hanaga nguo ya kumtosha jamani? Na huyu anasema mwambie baba yako afanye kitu Tanzania, kwamba afanye kitu kwa Watanzania. Huyu akaja akasema kwamba mommy is little best friend. Huyu anasema it's true, she got her best friend. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady kapata shogake mwenyewe. Huyu anasema she is true, like me when I got my baby girl, I said I win my goals. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana Tiffah, umepata mama bora. Diamond Platnumz mjanja sana. Huyu anasema how old she is. Huyu akaja akasema unyama ni mwingi ila Zari Boss Lady unaishi bwana. Huyu anasema sisi wengine tunaishia. Zari Boss Lady anaishi, wengine wanaishia. Huyu anasema hapa nadhani hii clip Mondi aliomba atumiwe picha ya mtoto few moments later. Huyu anasema raha sana ukizaa na mwanaume anayekujali wewe na mtoto. Huyu anasema nilichogundua watoto wa kimaskini tunachelewa sana katika ukuaji. Huyu anasema walai sikutanii. Huyu anasema tunadumaa kwa kweli. Huyu anasema ni kweli kama huyu Tiffah na mwanangu wamepishana miezi tu. Wamepishana mwezi mmoja tu. Ila angalia alivyokuwa mkubwa huyu. Huyu anasema vyakula vyao vingi vya supermarket madawa kwa sana, ila wakwetu vya asili ndimu nyingi, ndio maana tunadumaa. Eti wakwetu ndimu nyingi. Huyu akaja akasema kwamba tunapitia mengi. Huyu anasema ndio, yani wewe ninaye Tiffah wangu hapa, yeye ni mkubwa kwa huyu, we ni hatari. Huyu anasema kwamba si tunadumaa, tunaanza kunywa chai na andazi mapema bwana. Badala ya lishe ya uji na maziwa. Huyu anasema nimecheka kama mazuri, kumbe huzuni. Tunadumaa kwa ajili ya malezi yasiyo sahihi, ulaji, stress za wazazi na ugumu wa maisha. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema Mama T yuko vizuri, eti azeeki alafu anajua kuvaa, sio poa. Diamond Platnumz nakupa hongera sana kwa kuzaa na huyo mwanamke.